Mimi naitwa Aziza Abdalla. Sisi ni wafanyabiashara wa mchele. Sisi hatuna mkopo wote benki. Sisi tuna mkopo Shinyanga kwa wakulima. Nachukuaga mkopo, nauza alafu nawarejeshea. Sasa mimi nimeshushiwa mchele juzi wa milioni 15. Baada ya hiyo majanga yalivyotokea, sasa wenye hela wanataka, ninawaambia hamuoni huko mambo yalivyotokea, wenyewe wananipigia tu simu. Sasa nimewaambia hali halisi ndio hii. Wenyewe wanasema tunataka hela. Mimi nimewaambia subirini kwanza, mimi sina mchele, mchele wote umeloana. Mimi nikawaambia nyewe muangalie TV, nyewe subirini, nitawapa hela yenu, tutatafuta labda tukakope benki au tufanyaje. Sasa hali halisi unavyoniona, kwa mchele hakuna uliosalia. Mimi na maduka mawili, duka moja ni dogo ndio mchele ulikuwa kule, lakini hili halijasalia. Na mimi na familia, mimi na mtoto mmoja, lakini nakaa na watoto wa wifi yangu watatu. Wifi yangu amefariki mwaka jana mwezi wa 3. Kijana alivyokuwa mkubwa nimempa mke, anaishi naye hapa na nyumba yangu iko kule, nikampa, anauza ili duka ili aweze kujikimu na mke wake. Lakini sasa hivi kijana yuko nyumbani, hana namna tena. Na ninaye mtoto wa form 2 anasoma Kateshi B. Hao ninakuwa nawasaidia watoto wa wifi yangu. Mume hana mume, mume alishafariki na yeye amefariki mwezi wa 3. Sasa mimi watoto nitampa mfanyaje kabisa huyu kijana? Mimi ninacholilia nafsi yangu ni kijana, kwa sababu nilikubali kuchukua jukumu la wifi yangu sababu alinikabidhi. Sasa leo nitampeleka wapi? Kijana wangu anaitwa Rama, yupo na mke wake mjamzito, ana mimba miezi 4, nilimpa mke mwezi wa 7. Sasa mimi nitampeleka wapi? Nitamfanya nini? Toka jana amelala mpaka leo hata huko ateremki. Sasa mimi nitaishije? Nitamsaidiaje?